Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Huu ni mwaka wa 2020. Mwaka huu una historia kubwa sana, maana kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea. Ukianza kuviorodhesha tutakuwa hatuwezi kuvimaliza, lakini ni mwaka ambao hauwezi kusahaulika katika dunia hii ya leo ambayo tunaishi, maana umekuwa na vitu vingi sana vikubwa na vidogo pia vikitokea. Na kukumbusha tena na tena, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote ambazo zinatokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga. Leo kuna story kubwa ambayo ina trend mitandaoni na sisi tumeona hapa ni sehemu kubwa kwetu kukupa. Story hii inamhusu aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki na mzungumzia Tundu Lissu. Ametangaza nia ya kuwania urais. Hili tukio lilikuwa likisemekana, lakini amekuja kutangaza rasmi kuwa ametangaza nia ya nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu wa 2020 nchini Tanzania unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Tundu Lissu aliyetangaza nia kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook ameshutumu vikali serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi kwa kile alichokitaja kuwa kutozingatia utawala wa kisheria pamoja na kurudisha nyuma na demokrasia ya taifa hilo la Afrika Mashariki. Tundu Lissu ametangaza nia yake akiwa katika ardhi ya ugenini nchini Ubelgiji ambako anapokea matibabu baada ya shambulio la kupigwa risasi kadhaa na watu wasiojulikana katika mji mkuu Dodoma. Miongoni mwa hoja alizozipa kipaumbele wakati akiweka hadharani nia yake ya kugombea urais ni kuzifutilia mbali sheria zote alizoziita kandamizi na zinazotumika katika kuminya uhuru wa raia. Mwanasiasa huyo ambaye pia ni mwanasheria amesema takriban miaka 5 sasa utaratibu wote wa haki za binadamu umeonekana kukiukwa kwa kiwango kikubwa kutokana na mfululizo wa matukio ya utekwaji na watu kupotea, huku hali ya wananchi kiuchumi ikiendelea kuzorota kwa kiwango cha hali ya kutafakarisha. Lissu amesema serikali yatumia mbinu mbalimbali kuua mfumo wa vyama vingi. Katika hotuba yake hiyo iliyodumu dakika 37 huku ikiwa na wafuatiliaji zaidi ya 5,000, Lissu ameshutumu serikali kwa madai kuwa imekuwa ikitumia njia mbalimbali katika kuua mfumo wa vyama vingi nchini humo ulioanza kufanya kazi kwa zaidi ya miongo miwili iliyopita, huku mihimili ya bunge na mahakama ikitumika kushambulia mfumo huo wa demokrasia. Aidha, mwanasiasa huyo ametumia jukwaa hilo la kutangaza nia yake kuwania nafasi ya urais kwa kuondoa sintofahamu ya sifa yake endapo ataruhusiwa kikatiba kuwania nafasi ya urais kutokana na yeye kuvuliwa nafasi ya uwakilishi wa wanachama katika bunge. Kwa tangazo hili ambalo amelizungumza Mheshimiwa Tundu Lissu limezua mjadala mzito sana nchini Tanzania. Kutangaza nia kwa mwanasiasa huyo aliyekuwa ndani ya siasa kwa takriban miaka 20 kumezua mjadala mpana katika jamii, huku wengi wakisema alipaswa kutolea hotuba yake akiwa hapa nyumbani na si ugenini ili kujibu maswali ya wengi. Juma lililopita chama kikuu cha upinzani nchini Chadema kilifungua mlango wake kwa wenye nia ya kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi mkuu, ambapo hadi sasa tayari wanachama wawili wameonyesha wazi nia ya kuwania nafasi ya urais katika uchaguzi wa Oktoba mwaka huu. Haya yanayoendelea ni katika purukushani za kuelekea kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kuna mengi ambayo watu watayazungumza, lakini haya ni miongoni mwa zile ambazo tunaita siasa za siasa ambazo zinaonyesha ni jinsi gani wananchi wanahitaji kiongozi na viongozi wanahitaji kuchukua mamlaka ya kuwahudumia wananchi wao. Na kukumbusha tena na tena, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari, story, simulizi, makala na kila ujumbe ambao tunakuwa tunaufikisha kwako kwa haraka zaidi. Langu jina mimi naitwa Chiwaga. Like na kucomment ili uwe rafiki yetu, ila kidogo bawise kabisa bana. Chao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.